Na mitambo ya kisasa.
Kuchapishwa kwa mswada wa kuvidhibiti vyombo vya habari kunaendelea kuzua hisia kali, kwani licha ya wamiliki wa vyombo vya habari kupinga baadhi ya vipengee vilivyopo kwenye mswada huo ambavyo vinaonekana kuvikandamiza vyombo vya habari, serikali ilikwenda kinyume na makubaliano kati yake na kamati iliyoteuliwa kushughulikia vipengee hivyo na kuchapisha bila kutilia maanani mapendekezo yaliyotolewa. Kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje Richard Onyonka, kuna umuhimu wa vyombo vya habari kuthibitiwa, lakini hatua hiyo itekelezwe kwa njia ambayo haiwazuii Wakenya kupokea taarifa na kujua ukweli wa mambo.
Ndiyo, kuna njia unaweza kurekebisha ama kufanya tuwe na regulation ambazo zinaweza kuambia waandishi wa magazeti vile tunavyoweza kujaribu kufanya nchi yetu iwe pamoja na tufanye kazi pamoja. Lakini serikali isije ikaingia ndani ikawalazimisha waandishi magazeti ikafanye vile serikali inavyotaka.
Na si hayo tu, waziri wa ustawi wa miji Njeru Githae ametoa mwito kwa waziri wa mawasiliano kuondoa sheria hiyo ili ifanyiwe marekebisho kabla ya kuanza kutekelezwa kikamilifu.
So-called media rules, which to me are retrogressive, taking the country backwards, putting rules that are not necessary, and we don't want a war with the media just when we are going to begin campaigning for a new constitution.
Haja yetu si kumgandamiza mwandishi wa magazeti ama mtangazaji wa redio kuzungumza mambo kwa redio ama kwa runinga ambayo si mambo ya kihaki na ukweli. Lazima tuhakikishe kuwa Kenya isirudi nyuma, tungependa Kenya iendelee mbele.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, baadhi ya mashirika ya kijamii yamekashifu kuchapishwa kwa sheria hiyo mpya na kusema kuwa sheria hizo zinarejesha nyuma hatua za uwazi na ukweli zilizokuwa zimepigwa katika sekta ya usambazaji habari. Manisha Chidzuga, KTN Leo.